Waziri Mkuu, mimi kwa majina naitwa Emmanuel Wilfred Kiwelu. Nilinunua gari mwaka 2014 tarehe 19 mwezi wa 6. Ilipofika tarehe 1 mwezi wa 5 2015 nilipigiwa simu na polisi aliyejitambulisha anatoka kituo cha polisi Dar es Salaam makao makuu, kikosi cha Tax Force. Waliniambia nisalimishe gari langu hilo kituo chochote cha polisi kilicho karibu na mimi. Mimi nilikuwa Haydom, nimempeleka kakaangu alikuwa ni mgonjwa na mke wangu alikuwa ni mzazi yuko ndani. Nikachukua gari hilo nikalipeleka mpaka Arusha siku ya tarehe 4. Nikalala. Tarehe 5 nikaamkia kituo cha polisi Arusha kwa sababu wenyewe waliniambia wako Arusha. Nilipofika pale alikagua hilo gari, alifungua tu boneti na kuniambia gari ndo hili, akaniambia paki hapo, nikalipaki. Walichukua gari langu pamoja na kadi original na funguo, kila kitu cha gari. Wakaniambia niko chini ya ulinzi, natakiwa niende kituo cha polisi Dar es Salaam Central Police. Baada ya hapo wakaniambia kama na mdhamini, nikatafuta mdhamini nikampata, nikalala pale, nikaondoka siku ya tarehe 8 nikafika Dar es Salaam Central Police. Nilipofika pale nilimkuta yule mtu aliyeniuzia gari na hao mapolisi nao wameshafika pale. Nikaambia, wakamtoa yule mtu ndani sero, wakamwambia unamfahamu huyo? Akasema ndio, nimemuuzia gari na hela zake nilimwekea kwenye benki ya NMB. Aliposema ananifahamu akarudishwa ndani, mimi nikaambiwa nirudi Babati, wataniita kwa ajili ya kesi. Lakini pale pale mimi nilidai kwamba huyu aliyeibiwa gari ni nani? Embu aje hapa aseme hili gari kama ni lake, maana gari lina faili yote. Maana mimi nilienda TRA Arusha, gari likakaguliwa, nikasema kama kadi ni feki au ni original au linadaiwa chochote. Wakaniambia gari hiyo haidaiwi. Nikaenda kwa wakili Valerian Kamara aliyeko Arusha akaandikisha gari. Baada ya hapo mpaka hivi leo mimi nimekuwa nikirudi polisi Arusha na Dar es Salaam. Hapa nina bahasha ambayo imejaa risiti tupu tangu 2015 hadi leo. Sijawahi kuitwa polisi, na yule bwana aliachiliwa aliyeniuzia gari.
Na gari yako iko wapi?
Gari waliondoa kituo cha polisi Arusha, nikauliza gari langu liko wapi? Wakaniambia gari limepelekwa Dar es Salaam kwa ajili ya kesi. Lakini hadi leo hakuna kesi, sijaitwa, sijalipwa hela yangu wala nini.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Gari nilinunua shilingi milioni 8, lakini kwa bahati mbaya lile gari liliharibika injini kwa muda mfupi, nikanunua injini nyingine, na lile injini ambayo nilitoa pale nikaiweka kwenye buti ili wasiseme nimebadilisha injini. Na difu iliharibika nikaiweka pale. Kwa hiyo gari ikakosi zaidi ya milioni 10. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, zile fedha nilikopa benki ya NMB, nimelipa shilingi milioni 11 kwa benki kwa kuuza shamba langu ekari 3 kwa ajili ya kukomboa dhamana ya nyumba yangu ambayo nilikuwa nimeweka dhamana. Na wale waliniita kwamba mimi ni mjinga.
Aya, nimekupata. Hebu sogea huku pembeni, njoo huku. Njoo huku uandikishe tupate nyaraka hizo ili tuweze kufuatilia kujua yule aliyekuuzia na hiyo. Ngoja tumalize moja ili alafu tuwalete mawaziri. Yuko wapi yule niliyesema akae pembeni hapa? Hebu onana katibu huyo huyo hapo. Andikisha hapo. Manyara oye. Tulieni tuongee moja moja. Nani? Sasa tusikilizane. Naombeni tusikilizane. Kama kuna ambaye hajaandika